Naam, karibu sana na mida nyingine ambayo tunazungumzia watu wengine tofauti kabisa. Tunazungumzia swala la mapenzi, swala la mahaba ndindindi. Tunaongelea vitu ambavyo vina trend sana nchini Kenya. Hivi majuzi tumeweza kuona swala la Willy Paul na Jovial ambalo limeibua hisia mseto. Kumbuka kwamba kando na Willy Paul tunaye mpinzani wake ambao kwa wakati mwingi anakuwa ni Bahati. Bahati ambaye mara nyingi anajiita mtoto wa Diana. Na ni swala hili ambalo linapelekea sisi kuweza kuongelea issue ambayo imeweza kuonekana ikiongelewa na msanii kutoka nchini Tanzania, Diamond Platnumz aka Simba. Na tunaona kwamba toka ile issue ya Willy Paul na Jovial kuweza kutrend, iliweza kuzungumziwa hata wakati ambapo Willy Paul alikuwa ana launch ile gari lake la matatu ambayo alikuwa anasema ni la kuhaya. Mtu wa kwanza kuweza kuongelea hiyo issue alikuwa ni msanii Rayvanny aliposema kwamba tumesikia kwamba, nikiweza kuquote, tumesikia kwamba kuna matatu mjini, kuna matatu ambazo zimeletwa mjini. Na wakati ambapo Willy Paul alikuwa anasema Mungu ameweza kumsaidia sana kuweza kuachieve ndoto yake kuweza kuleta matatu ambayo ni business idea ambayo alikuwa anasema ni great business idea. Ni swala ambalo wabongo wamekuwa wanaliongelea sana kuhusu matatu ya Willy Paul, na pindi wakati huo huo ndo issue yake na Jovial inatokea wakati ambapo alikuwa anampeleka kwenye lile matatu yake ambayo alikuwa ame launch kwa jina la Poze Matatu, Poze Matatu. Na ni hiyo issue ambayo inatupeleka kuongelea msanii wa WCB Wasafi Diamond Platnumz ambaye hajaongelea hii issue ya Willy Paul na Jovial, lakini wasanii wengi kutoka mjini Tanzania wamekuwa wanafuatilia sana hii issue ya Willy Paul na Jovial. Na vile vile kuna kando issue ambayo imenyamazishwa ni ya Bahati na Diana. Haijawekwa wazi nini kinachoendelea, mbona wapo silent, mbona Bahati katoa tu, mbona kakanyamaza. Ila mambo yao ya kama yanavyokuwa kila siku wanapenda sana kujionyesha, lakini wakati huu wametulia na wameweza kuachia Willy Paul na Jovial ndo wanatamba kwa nafasi hii, wakati huu ambapo watu wanazungumza sana na watu wana mengi sana ya kusema, wakosagi ya kusema, maana kila wakati kuna kitu ambacho kina trend tofauti na wakati mwingine. Naam, ni hayo tu kwa wakati huu, mwingine anakujuza mengi zaidi, lakini nakuomba sana usikose ku subscribe, bonyeza button nyekundu iliyo upande wa kulia ambayo ndio imeandikwa subscribe. Na tuweze kuwa na shukran sana, tukutane mida nyingine kwa katika wakati tunaongelea kitu kingine. Subscribe.